Atakapofika. Ujenzi wa kuupa sura mpya uwanja mdogo wa ndege wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia umefikia asilimia 39. Mradi huo utagharimu shilingi milioni 221.6, utakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Alex Gitari akisema kwamba ujenzi huo unalenga kuzizuru ama kuziruhusu ndege aina ya Code 2B kutua katika uwanja huo.
The project essentially is to reconstruct the runway, the apron, to bitumen standards. In the next 6 months or so, the contractors assured us that they should be able to complete the project. Now, there's a lot of interest, of course, with the completion of this project because our stakeholders, the airline operators and the passengers, are currently inconvenienced. This is one facility that, unfortunately, when we are undertaking this project, we couldn't provide a temporary runway. So we had to literally stop operations at this facility. So it means the sooner we can complete the project, the better it is, so that we can resume business.
Na mtazamaji, katika zile ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta, mojawapo ni ya makazi nafuu kwa wakazi wote wa Kenya, 500,000 nyumba kujengwa, na tayari tumeanza kuona zikishajengwa hapa na pale, lakini zaidi ya hayo ni kwamba ni kama mkono mmoja wa serikali unapeana mwingine kuchukua, wakati nyumba zinabomolewa na watu kuachwa bila makazi katika maeneo mbalimbali. Je, kuna sheria kulinda haki za kibinadamu za makazi? Utakuwa mdahalo wetu baadaye katika saa ijayo. Tutakuwa na wakili Peter Kariuki wa haki za binadamu kuhusu makazi na ujenzi. Kwa hivyo usiondoke katika mdahalo huo, utakuwa wa kukufungua na kukutoa taka masikioni katika haki zako. Narejea muda si mrefu, tutachukua pumziko fupi.
This is KTN News.
Get your aerial decoder for 1,499 shillings or a satellite dish for only 2,999 shillings.
Star Times. Enjoy digital life.
News. Oh my.
News.